Akiandamana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na viongozi wengine kutoka eneo la Magharibi, Rais Ruto alihudhuria ibada hiyo ya maombi ya madhehebu mbalimbali katika eneo la Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Rais Ruto alisisitiza kuwa ameamua kushirikiana na viongozi wote akiwemo kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kuimarisha umoja na maendeleo nchini. Alionya kuwa siasa za mgawanyiko hazitavumiliwa tena.
Musikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaongea mambo mengi. Hao wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. Ndio mnasikia tu matusi, oh, sijui nini, tufanye maandamano, sijui tufanye namna gani, lakini Kenya itasonga mbele. You can take that assurance from me.
Kauli za rais ziliungwa mkono na viongozi waliohudhuria ambao walisema kuwa wanaopinga serikali ya Ruto wanajaribu kuvuruga ajenda yake na kumzuia kutimiza ahadi zake kwa Wakenya.
Former president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, hiyo ni makosa na ni heshima kubwa kwake yule ambaye alikuwa rais wa nchi hii.
Nataka Wakenya wote wafahamu kwamba kuna wengine walienda kotini, sio serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo ilienda kotini kusimamisha uundaji wa IEBC. Ni wale walipeleka kotini, na Mheshimiwa Rais anatii sheria, anajua kuna mahakama, hawezi akavunja sheria.
Rais Ruto pia aliwataka wazazi kuwajibika kwa malezi ya watoto wao na kuwaonya viongozi dhidi ya kuwatumia vijana vibaya kuvuruga amani nchini.
Our young people, they deserve the best from us. Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities.
We want to encourage you as our leader. Shakespeare said, "Uneasy is the head that wears the crown." Carrying a country like Kenya is a very heavy weight, but we elected you because you are equal to the task.
Viongozi wa kaunti hiyo walitumia fursa hiyo kumkumbusha rais na serikali yake kuhusu miradi muhimu kwa wakazi wa eneo hilo.
Mheshimiwa Rais, hawa ni Wakenya kamili na wameniomba nikukumbushe kwa roho safi, wewe kama amiri jeshi mkuu uwakumbuke unapozuru wengine, watu wa mlima hapa wapate vyeti vya umiliki wa ardhi.
Rais William Ruto anatarajiwa kusalia katika eneo la Magharibi hadi Ijumaa, huku wakazi wakionyesha matumaini kuwa ziara yake italeta maendeleo katika eneo hilo. Eunice Omolo, Runinga ya K24.